Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyohada, tunajua kwamba Ramadhani ilivyozungumzwa katika Qur'ani kwamba ni ayyaman ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Ikiwa ni siku ambazo ni zenye kuhesabika, bimaana chochote chenye kuhesabiwa kuna wakati kinafikia mwisho na kuna wakati kinafikia katikati na kuna wakati kinaanza mwanzo. Kwa hiyo ndani ya masiku ambayo ni yenye kuhesabika, masiku 30 haya, tayari kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma tayari tumeshalimaliza, na juzi tukaanza kumi la maghfira. Tunaifunga Ramadhani, lakini lengo na makusudio tunayoyatafuta, lengo tuna makusudio ambayo tunataraji kwa Allah, sote tunataraji tuwe wacha Mungu, ndiyo lengo. Allah amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Ndiyo lengo, tuwe wacha Mungu. Sasa vipi tunaupata ucha Mungu? Vipi tunaweza kuwa wacha Mungu? Na tukazungumza hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliielezea kati ya mambo matatu ambayo wanadamu kati ya hilo atakuwa amepata hasara ni yule ambaye ameingiwa kwake na mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu Ramadhani ikaondoka, asisamehewe na Allah au asipate chochote kupitia Ramadhani hile. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Qur'ani Surat Al-Imran, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wasari'u ila maghfirat min rabbikum jannati arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuhimiza kwamba leo tunafunga lengo tuwe wacha Mungu. Sasa Allah anatuhimiza, anasema wasari'u ila maghfirat, fanyeni haraka juu ya kufata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Fanyeni haraka juu ya kufata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tupo ndani ya kumi la nini? La maghfira. Hasa kama tupo ndani ya kumi la maghfira, Allah anatuambia wasari'u ila maghfirati, fanyeni haraka juu ya kutaka maghfira, juu ya kutaka msamaha kwa Mola wenu. Kwa sababu gani? Jannati ardhuha samawati wal ardi, pepo ya Allah ukubwa wake upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Lakini kama ni kubwa mbingu na ardhi, pia wewe unaweza ukakosa nafasi, kwa sababu waliokuwepo wataingia katika pepo hiyo ambayo ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, ni wale ambao watakuwa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wanapatikana wapi? Tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo ni la'allakum tattakuna. Ina maana Ramadhani inakuja kututengeneza sisi tuweze kuwa wacha Mungu, wacha Mungu ambao tutakwenda kuingia katika pepo ya Allah, pepo ambayo Allah anasema jannatu ardhuha samawati wal ardi, pepo ambayo ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, wataingia mule wale ambao ni wacha Mungu. Katika milango ya pepo upo mlango ambao utaenda kuingia na hatoingia mtu yoyote ndani ya pepo ile isipokuwa ni yule swaimin, ambaye ni mwenye kufunga. Sasa leo tunaambiwa hiyo pepo ya Allah ambayo ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi kwa mujibu wa maneno ya Allah, jannat ardhuha samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin, pepo ya Allah ambayo ukubwa wake ni mbingu na ardhi, lakini hawatoingia pale isipokuwa ni uiddat lilmuttaqin, wale ambao ni wacha Mungu. Sasa angalia, umefunga Ramadhani zisizopungua 10, umefunga Ramadhani zisizopungua 8 mpaka 15, na lengo la Ramadhani ni la'allakum tattakuna.
Alafu pepo ya Allah ni mbingu na ardhi ukubwa wake, wewe unakwenda kukosa hata nafasi ya kuweka kidole.
Jambo lingine la msingi ni lipi? Sisi kama Waislamu, huu ni mwezi wa fadhila. Kuna vitu vingi ndani ya Ramadhani. Tarawih imetushinda, darasa limetushinda. Hivi kama hili darasa la adhuhuri tulilolitangaza hapa, tunafika kama tulivyo hivi, wapi tungefeli mashehe? Lakini wallahi baadhi ya Waislamu, na nilisema ipo siku tutakuja tutawataja na majina. Unatoka msikitini hapa adhuhuri, unamkuta anasukuma kete. Lete hapa la kwangu hilo, mimi bingwa wa wilaya. Inna lillahi. Sasa mashehe na wasii, hutuba pia imetuelezea uchamungu. Tumeelezwa sababu za sisi kuwa wachamungu, vigezo vya uchamungu vimeelezwa, kila mmoja akajitathmini. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajitathmini, wewe ni wa motoni ni wa peponi. Na hapa kuna watu wenyewe wameshajitabiria moto kwa upumbavu wao, wanasema kwa tukienda huko Shekurani kuna shida gani? Tunabeba tuna vidagaa vyetu tukachome. Unaofahamu moto wa Allah. Wao wakibiriti tu ukikuchoma unaruka. Wa Allah itakuwaje? Kwa hiyo kuna wewe wanasema nitaenda na matoki yangu, nitaenda na kisamaki changu. We mjinga shehe. Mtume anasema itakunara wala ubishki tamra. Uogope moto hata kama ni kipunje cha tende au punje ya ngano au punje ya mchele. Uogope moto. Huyo ni Mtume. Mtume alilia katika hilo, kuwahurumia watu wake. Alafu wewe unasema mimi nitaenda na dagaa zangu na matoki yangu matatu, raha kabisa. Ndugu zangu, tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawezi kutoa mabadiliko mpaka sisi wenyewe tutake nini? Tuko tayari mashehe kubadilika kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi kama nilivyo, nimelipokea vizuri huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimejiandaa vizuri na hotuba ni tulisikia kwa shehe wetu, ametusisitiza tuwe wakarimu kwa wazazi na tuheshimu vile vile, tuwakumbuke ili mradi tuweze kupata baraka nyingi.
Kwa majina yetu Hamza Saidi. Alhamdulillah rabbil alamin, kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mimi nimejiandaa leo kumi la pili, tumeingia kumi la pili. Inshallah, labda ndugu zangu Waislamu, na nyinyi mmejiandaaje kuhusu mwezi huu wa Ramadhani, kupokea mwezi wa Ramadhani? Kwa inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tupambane na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzidishe wema. Inshallah Mwenyezi Mungu wote Waislamu atukubalie dua zetu.
Na kusudio la mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu ni kumcha Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu atupunguzie madhambi, hatuongezee nehema na atupe sawabu. Kwa hiyo tunasema tuna mzikiri Allah kwa kutujalia kupata mwezi huu na tufunge kwa imani.
Kwa hivyo ninaomba ndugu zangu katika imani, sote tujitahidi tuyafate yale yaliyokuwa mema, tujitahidi kufunga, tujitahidi kuswali tarawehe, ambapo kwamba tarawehe haipatikani katika mwezi mwingine isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Tulie na Allah ili atusamehe.